Na kutokana na uharaka wake inabidi nilete kwenu hivi sasa. Najua nina deni moja kutoka kwenu Young Africans, si ndio? Deni hilo ni ujenzi wa uwanja wa klabu yetu, si ndio? Niwape historia fupi tu. Klabu yetu ya Young Africans inamiliki ardhi kwenye eneo la Jangwani. Eneo hilo lilikuwa lina ukubwa wa hekta 3.5, ujazo wa square mita 35,000. Eneo lile lilihitajika kwenye mradi wa Jangwani ambao unafahamika mradi wa bonde la mto Msimbazi, na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank, ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo amepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process zilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Na Mheshimiwa Waziri ana dharura ya kampeni, kwa hiyo ameniomba nimpigie wakati huu kabla hajaingia kwenye majukumu makubwa yakamzuia kuendelea kutuhudumia wananchi. Wakati tukiendelea kumtafuta Mheshimiwa Waziri, naomba tuendelee na ajenda zetu za mkutano. Kibwana. Naam. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni muhimu kwenye mashindano haya na jukumu mliotupa lilikuwa ni eneo la kombe la ngao ya jamii ambalo lilikuwa ni ufunguzi wa ligi kuu ya msimu wa 24-25, ambao ngao hiyo ya jamii mfumo wake ulibadilika, badala ya kuwa na mshindi wa ligi kuu ashindane na mshindi wa FA Cup, kanuni zilivyobadilika zikahitaji kuchezwa mchezo wa nusu fainali na mchezo wa fainali, na baada ya hapo kwa ratiba ilivyokuwa kwenye msimu wa 24-25, Club Young Africans ikakutana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa nusu fainali na tukaweza kushinda mchezo huo kwa mabao 2-1.
Na baada ya hapo tukaenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Azam na tukapata ushindi wa goli 4-1. Naomba tuone, tujikumbushe mechi hizo zilikuwaje kabla kuliona medali hiyo ya Ngao ya Jamii.